Wa Sabato.
Kwa hivyo Seventh Day Adventist wakiingia katika ibada ya Mungu wa Utatu wanakuwa ni bikira mwaminifu ama wanakuwa ni kahaba?
Kahaba.
Sawa. Kwa hivyo kama ni kahaba, Mungu hawezi endelea kumhudumia. Umeelewana? Kama ni kahaba, Mungu hawezi endelea kufanya nini?
Kuhudumia.
That is why masaa yao matatu ilikatwa wakafanya masaa mangapi?
Mawili.
Masaa mawili. Alafu hiyo ni saa la mwisho inabidi aingize watendakazi wa saa ngapi?
Wa 11.
Saa 11 waingie kazini.
Kazini.
Sasa hao watendakazi wa saa ya 11 ndio ujumbe wetu wa wakati uko hapo, maana ndio kipindi kinakuja kuandalia. Kwa nini? Nataka tuangalie kidogo Mathayo 13. Mathayo 13 ule mstari wa 39.
Inasema, yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Naam. Ehe.
Mavuno ni mwisho wa dunia.
Simama hapo. Mavuno ni
Mwisho wa dunia.
Mavuno ni Mavuno ni Asante.
Mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia.
Mwisho wa dunia ni wakati gani? Enda kitabu cha Waibrania 9 mlango ni wa 23.
Inasema, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
Aha. Aha.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiapo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake.
Ehe. Naam. Bali Ehe. Naam. Naam.
Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Kama ni hivyo, Ehe.
Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati,
Lakini sasa mara moja tu, mara moja tu, yani in the end of the world. Kwa hivyo Yesu anaingia hapa ambayo ni mwaka wa 1844. Hiyo kipindi inaitwa mwisho wa dunia, the end of the world, the end of the time, ama siku za mwana wa Adamu, Adamu, kuanzia 1844 wakati Yesu aliingia katika patakatifu pa patakatifu, hiyo muda inaitwa mwisho wa nini?
Wada Wa dunia.
Mwisho wa dunia. Sasa nataka kuunganisha matukio hapa kulingana na mwisho wa dunia na kanisa la Mungu. Unaona hapa? Yes?
Naam.
Unaona hii sanamu? Jiwe lilikuwa likuja ligonga hii miguu wakati gani? Eh?
Mwisho wa dunia.
Hapa lilikuwa ligonga sanamu wakati gani? Mwisho wa nini?
Wa dunia.
Sio wakati wa kurudi, wakati Yesu anaonekana mawinguni, lakini ni mwisho wa Unajua kuna siku ya mwisho ambayo Yesu anaonekana mawinguni na kuna mwisho wa Ni mambo mawili tofauti.
Dunia. Dunia. Tofauti.
Lakini hili jiwe linakuja kugonga sanamu mwisho wa Kwa hivyo ni Yesu.
Dunia.
Eh? Hilo jiwe ni Yesu.
Naam.
Tuelewane, Yesu anakuja duniani siku ya mwisho ambaye hakuna mwanadamu anayejua, si ni kweli? Lakini hili jiwe linagonga hii sanamu mwisho wa dunia. Hawa wafalme 10 wanakuja kutawala mwisho wa, sio kama mnaipata. Haya, nisomee Danieli 2 Enda moja kwa moja mpaka 45. 45.
Inasema 45 inasema hivi: na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunjavunja kila chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu.
Inasema Inasema Naam. Naam. Naam.
Basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
Naam.
Na ndoto hii ni ya hakika.
Ndoto hii ni ya hakika.
Hakika.
Na wakati Nebukadneza anaonyeshwa hii ndoto, Danieli anamwambia Nebukadneza amepata kibali machoni kwa Mungu na Mungu ameweza kumfunulia mambo yatakayokuwa katika kipindi cha cha mwisho.
chake
Nebukadneza alionyeshwa hii ndoto kuhusiana na mambo ya kipindi cha mwisho. Kwa hivyo kama ni jiwe litakuja kugonga miguu kipindi cha Cha mwisho.
mwisho.
Kwa hivyo tahadhari ni hii, hili jiwe haliwezi kuwa ni Yesu Kristo. Kwa nini? Jiwe lilitoka kutoka kwa mlima, si ni kweli? Jiwe lilitoka kutoka wapi? Mlima ni nini?
Kanisa.
Mlima ni kanisa.
Kanisa.
Sasa Yesu atachongwa kutoka kwa kanisa? Eh? Yesu atachongwa kutoka kwa kanisa. Na ni nani aliye na uwezo kuliko Yesu ili kwamba ameweza kumchonga kutoka katika kanisa? Hapo. Eh? Kwa hivyo dhahabu ilikuwa na maana, fedha ilikuwa na maana, shaba ilikuwa na maana, chuma ilikuwa na maana, vidole ilikuwa na maana, jiwe ilikuwa na maana, mlima ilikuwa na maana. Kwa hivyo mlima ambao uliinuliwa katika kipindi cha mwisho, yani in the end of the world, ilikuwa ni kanisa gani? Maana mlima ni kanisa. Ilikuwa kanisa gani? Ilikuwa ni Seventh Day Kwa hivyo ndani ya Seventh Day Adventist ndio jiwe linafanya nini?
Adventist. Linachongwa.
Linachongwa. Na kanisa zina watu.
Naam.
Kwa hivyo kuna watu ambao ni wachache, maana ukilinganisha jiwe na mlima ni gani kubwa? Si mlima ndio kubwa?
Naam.
Lakini jiwe ni sehemu ndogo, si ni kweli?
Naam.
Sasa hivyo ndio linachongwa kutoka kwa kanisa, maana ni watu wachache wachache ndio wanaochongwa kutoka kwa kanisa.
Kanisa.
Hawa watu wanaitwa aje? Soma Isaya 1:9.
Isaya 1:9. Inasema
Ukipata kimombo ni mzuri.
Kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma.
Kiingereza inasemaje? Kiingereza inasema aje?
Inasema, except the Lord of hosts had left unto us a very small remnant.
Inasema yes, Wanaitwa Kwa hivyo hao remnant ndio wanafananishwa na nini?
Small remnant. Na jiwe.
Na jiwe. Na hawa remnant kuna characteristics ambayo wako nayo. Ukienda katika Ezekiel chapter 9 wanasema hawa ndio wanaoomboleza na kuugua juu ya maovu yanayotendeka wapi?
Duniani.
Katika nyumba ya Mungu, ndani ya kanisa. Hebu fika hapo Ezekiel 9 soma 5.
Tisa ngapi? 9:5.
Naam.
Inasema na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma.
Inasema Soma ile.
Inasema Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Naam. Naam. Oh, hao watu wanaugua na kulia katika mji. Ukisikia mji ni kanisa la nani?
La Mungu.
Kwa hivyo hawa ambao ni remnant wanaugua na kulia kwa machukizo yanayofanyika wapi? Ndani ya ya Seventh Day Adventist.
nyumba ya Mungu,
Maana tumeona Seventh Day Adventist ameingia katika ibada ya Mungu wa utatu. Kwa hivyo amekuwa nani? Kahaba, amekuwa Babeli. Na ndani ya Seventh Day Adventist kuna kikundi kidogo tu kinaugua na kulia juu ya machukizo yanayofanyika ndani ya nini? Ya kanisa. Kwa hivyo hawa ndio wanaoitwa remnant na ndio jiwe ambalo litakuja kugonga hii sanamu. Alafu inaendelea na kusema wako na alama katika vipaji. Ndani ya Biblia yote ni kikundi gani ambacho kiko na alama katika vipaji vya nyuso? Ni kikundi gani hicho? Eh? Na unajua kwenda kupiga hii sanamu mawe, kwenda kuipiga mawe lazima ukuwe na a certain characteristics. That is why ni watu wachache tu wanapatikana kwenda kuigonga sanamu mawe. Hebu soma Ufunuo 14 anza mstari wa kwanza.
Unasema Ufunuo 14 mstari wa kwanza.
Naam.
Kisha nikaona natazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Kisha nikaona natazama,
Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi.
Simamia hapo. Kwa hivyo wako na jina la Mungu na jina la mwana-kondoo katika vipaji vya nyuso Ufunuo 7:1.
zao. Ufunuo 7:1. Baada ya hayo, nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Baada ya hayo Naam. Naam.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Naam. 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 Maliza. Kwa hivyo wenye wanaomboleza na kulia ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist wako na Mungu Ni wangapi?
Wako na muhuri. 144.
Wanaitwa 144,000. Hawa ndio wanachongwa kutoka katika kanisa la Seventh Day Adventist, na hao ndio jiwe litakaloenda kugonga sanamu. Kwa nini wapata kibali ya kwenda kugonga sanamu? Ufunuo 14 mstari wa 4.
Inasema, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake.
Naam. Oh, hawajatia unajisi pamoja na
Wanawake, kwa maana ni bikira.
Kwa maana ni bikira.
Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako.
Kila aendako.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo.
Kwa hiyo hawana dhambi.
Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa.
Naam. Hawana dhambi. Hiyo ndio inafanya waende wagonge sanamu miguu. Unakumbuka Yesu, Wayahudi walipomletea mwanamke mzinifu, wakasema sheria ya Musa inasema tufanye nini? Apigwe kwa mawe. Yesu akawaambia nini? Yule hana dhambi awe wa kwanza kumfanya nini? Alafu swali linakujanga hivi, ni nani aliyestahili kumpiga mawe? Nani aliyestahili kumpiga mwanamke mawe? Ni Yesu. Kwa nini hakumpiga? Maana ukisema ni Yesu ndio utakuja kusema katika Danieli 2:41 kwamba Yesu ndio jiwe. Kwa nini hakumpiga mawe? Aya, sasa swali linakuja hivi. Kama katika Wayahudi kungepatikana na watu ambao hawana dhambi, wangemgonga mwanamke mawe ama hawangemgonga? Si wangempiga mawe? Kwa hiyo kikundi ambacho kinaenda kupiga huyu mawe ni nani? Wasio na mawaa ambao ni 144,000. Halafu hapa kuna siri.
Hapa kuna siri, maana kuna udongo, kuna chuma, si ni kweli?
Naam.
Udongo wa mfinyanzi, manake kuna Ukristo na upagani hapa. Hapa katika hawa wafalme 10, Ufunuo 17:12.
17:12 inasema, na zile pembe 10 ulizoziona
Inasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama ufalme wa muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, na hawa wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Naam.
Hawa watafanya vita na mwana-kondoo,
Hawa wanafanya vita na Yesu Kristo, kwa sababu
na mwana-kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
Na hao na Waaminifu. Hawa wafalme wanafanya vita na 144,000. Wanafanya vita na 144,000. Si unaona ndani ya masaa 3 ambayo Seventh Day Adventist alipewa, si yalikatwa? Si kulikuwa na kukata
Naam.
katika mlima? Si mnaona kuna kukata, jiwe linachongwa. Kwa hivyo wenye watafanya kazi lile lisaa limoja ni nani? Eh? Ni 144,000 ndio wanakuja kufanya kazi. Lisaa li Si wanafanya lisaa limoja.
Moja.
Alafu hapa katika Ufunuo 17, hebu rudia. Rudia 17:12.
Inasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
Naam. Hawajapokea ufalme bado,
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Naam.
Hawa wana shauri moja, na hawa wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Okay.
Hawa watafanya vita na mwanakondoo
Imesemekana wanapata mamlaka kuwa kama wafalme muda wa saa, Na kuna wafanyakazi ambao wanafanya muda wa saa
saa moja. Saa moja.
Ni nini kwa hapo? Eh? Saa moja, saa moja. Kugonga mawe sanamu. Kugonga mawe sanamu. Sasa swali linakuja hivi. Hawa watu wanakatwa namna gani ndio wapatikane 144,000? Maana inasemekana baada ya jiwe kugonga miguu na sanamu kuvunjika, jiwe lilifanya namna gani? Eh? Lilikuwa mlima likajaza, si ni kweli? Kwa hiyo baada ya remnant kugonga hii miguu, kuna kanisa lingine linaamka ambalo linakuja kujaza dunia
yote.
Kama ni kipindi cha mwisho, na Yesu akikuja, mlango wa rehema umefungwa, hakuna mtu anaokolewa, hakuna mtu anapotea. Kwa nini sasa akishakuja kanisa liongezeke? Wanaongezeka wakitoka wapi? Eh? Wakati Yesu ataonekana ama anapojiandaa katika Ufunuo 12:11 anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kuwa mchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye kutakaswa na azidi kutakasika.
Kasika.
Maana hakuna mtu ambaye ataongezeka katika kanisa ama mwenye atatoka.
Atoka.
Kwa hiyo jiwe haliwezi kuwa ndiye Yesu. Jiwe ni 144,000. Kazi yao kubwa sio kuhubiri tena ndani ya Seventh Day Adventist, wanaenda kuhubiri loud cry katika dunia.
Dunia.
Makanisa ya Jumapili, Waislamu, watu wote wasiomjua Mungu, wasiosikia ujumbe malaika watatu, ndio wanaenda kuhubiriwa. Hao ndio wataitwa waingie ndani ya kanisa. Ndio maana kanisa unaona linaongezeka, jiwe linakuwa mlima, linajaza dunia mzima. Sasa kabla ya hiyo, kuna kitu Yesu anafanya, na hata mimi nilikuja kushtuka nikasema, kumbe Yesu kuna kuonekana ya Yesu mara ya pili ambayo kila jicho litamwona.
Itamuona.
Na huyu Yesu pia atakuja Na hataonekana, na kuna kitu anakuja kufanya. Anakuja kufanya nini? Petero wa kwanza 4:17.
4:17.
Naam.
Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu.
Kwa maana wakati umefika Wa hukumu kuanza katika Hukumu kuanza katika Mbona isianze katika dunia?
nyumba ya Mungu. nyumba ya Mungu.
Eh? Mbona isianze katika dunia? Kanisa. Mbona isianze katika dunia? Si watu wenye wako kanisani ndio wanasema, "Hey, dunia siku hizi imeharibika. Dunia imeharibika." Kwa nini isianze huko kwenye imeharibika? Ianze ndani ya kanisa la Mungu. Kabisa. Wacha nikupee siri ndio hii. Unaona ndani ya kanisa ndio kubaya zaidi kuliko duniani. Kwa sababu gani? Wamepata ukweli, lakini wameendelea na mienendo zile zile ambazo walikuwa nazo kabla hawajasikia kweli. Lakini bado Mungu anapatia dunia nafasi kwa sababu gani? Hawajaisikia ukweli. Yesu akasema, kwa kuwa nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza zaidi kuliko. Akasema hiyo ndio nini? Hukumu. Kwa hivyo lazima ianze ndani ya kanisa la Mungu kwa kwanza. Sijui kama kuna mtu anaweza kufungua Spirit of Prophecy Manuscript Release Volume 1 page 260. Manuscript Release 260. 260. Tukiendelea, msomaji unisomee Ufunuo 19:13.
19:13.
Kitabu ni cha Ufunuo.
Inasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Inasema, Aitwa Neno Neno Na vazi lake limefanya nini?
la Mungu. la Mungu. Limechovya katika damu.
Si ni kurudi mara ya pili Yesu akikuja?
Naam.
Sasa hii damu imetoka wapi? Eh? Amekuja na vazi limechovya katika damu, si ni kweli?
Naam.
Hii damu inatoka wapi? Maana Yesu atakapoonekana mawinguni hakuji na damu na vazi la ukuhani duniani. Vazi la ukuhani anakuwa amelitoa. Anakuja na vazi la nini? Vazi la mfalme, yaani linaitwa the garment of vengeance. Anakuja na vazi la kulipisha kisasi. Hakuji na vazi la ukuhani alilo nalo mbinguni saa hii. Lakini hili vazi anapokuja nalo limechovya damu. Damu ya nani? Eh? Damu ya nani hiyo? Spirit of Prophecy imepatikana? Manuscript Release Volume 1 260.1.
1 MR.
1 MR 260.2. Study.
Soma.
1 2 inasema 1 MR 260.2.
Naam.
Study the ninth chapter of Ezekiel.
Soma Ezekieli 9.
These words will be literally fulfilled.
Haya maneno yatatimizwa kweli kweli, yaani si kwa mfano.
Yet the time is passing and the people are asleep.
Wakati unapita na watu bado wamelala ndani ya kanisa.
They refuse to humble their soul and to be converted.
Wamekataa kujinyenyekeza ili kuweza kubadilishwa ama kuongoka.
Not a great while longer will the Lord bear with the people
Yaani Mungu hatavumilia na hao watu sana
who have such great and important truths revealed to them,
ambao wako na kweli, ambao wamepatiwa ukweli na wameweza kuona ukweli,
but who refuse to bring this truth
lakini wamekataa kuchukua hii kweli
to their individual experience.
na kuiweka katika maisha yao ya kawaida.
The time is short.
Wakati ni mfupi.
God is calling.
Mungu anaita.
Will you hear?
Utasikia?
Will you receive his message?
Utapokea ujumbe wake?
Will you be converted before it is too late?
Utaongoka kabla hakujakuwa kumechelewa?
Soon, very soon, every case will be decided for eternity.
Karibu, karibu sana. Kesi ya kila mtu itafungwa katika milele. Leo.
It says, paragraph 3, We may well fear and tremble for the things that shall be in the future.
Yes.
Many of the citizens of Oakland will be weighed in the balances and found wanting.
Simamia hapo. Umeona? Amesema tusome Ezekieli ngapi? 9. Maneno haya yatatimika kweli kweli. Hiyo ni hukumu ambayo Petro anaongelea katika Petro wa kwanza 4:17. Na inakuja kutendeka katika kanisa la nani? Testimony to the Church volume 5 page 211. Testimony to the Church volume 5 page 211. Ndio tujue damu ambayo Yesu atakapoonekana mawinguni amekuja na ile vazi lake limechovya katika damu. Damu ya nani?
It says 5T to 11.1.
Yes.
The class who do not feel grieved over their own spiritual declension, nor mourn over the sins of others, will be left without the seal of God.
Yes. Yes. Naam.
The Lord commissions his messengers, the men of slaughtering weapons in their hands.
Wale ambao wametajwa katika Ezekieli 9.
Go ye after him through the city and smite. Let not your eyes spare, neither have ye pity.
Naam.
Slay utterly old and young, both maids and little children and women.
Yes. Unasikia? Ndani ya kanisa kuna
But come not near any man upon whom is the mark.
Unaona vile sasa jiwe linachongwa pasipo na mkono ya mwanadamu. Unaona? Ndani ya kanisa la Mungu si wenye, kuna wenye wanalia na kuugua kwa sababu wako na muhuri ya Mungu, si ni kweli?
No. Ndio.
Na wametuma hawa watu wapite katika ndani ya kanisa, waue kila mtu, mdogo, mkubwa, mzee, kijana, ambaye hana muhuri wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hivyo wenye wanauawa ndio wengi ama wenye watabaki ndio wengi? Eh? Wenye wanauawa ndio wengi. Testimony to the Church, volume 1, page 290, paragraph 1. Mwingine afungue Testimony to the Church, volume 1, page 298, paragraph 1. Tuangalie. Kama bado anatafuta, msomaji unisomee Isaiah 63:1.
Inasema Isaya,
63:1.
ni nani huyu atokaye Edomu,
Ni nani huyo atokaye Edomu,
mwenye mavazi ya kutiwa damu katika Bozra?
mwenye mavazi ya kutiwa damu katika Bozra?
Huyu aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake.
Umesikia?
Hebu soma Kiingereza kama uko nayo. Maana Yesu akionekana katika mawingu, nguo zake zimechovya katika damu.
Down.
Haya, soma Isaya 63:1.
It says, "Who is this that cometh from Edom, with dyed garments from Bozrah?
Yes.
This that is glorious in his apparel, traveling in the greatness of his strength?
Yes. Yes.
I that speak in righteousness, mighty to save."
Mighty
To save.
Kwa hivyo Biblia inauliza ni nani huyo atokaye Edomu ambaye mavazi yake yametiwa damu, naye atembee katika ukuu wa nguvu zake, hodari wa kufanya nini? Kuokoa. Ni nani hodari wa kuokoa? Eh? Kulingana na Matendo 4:12, hakuna jina jingine lililopewa chini ya jua ambalo wanadamu wanafaa kufanya nini? Kuokolewa kwalo, ila ni jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu ni Yesu na mavazi yake yanafanya nini? Yametiwa damu. Hebu endelee chapo chini.
Inasema Kiingereza, verse 2.
Endelea.
Wherefore art thou red in thine apparel,
Bwana, mavazi yako ni mekundu yametiwa damu,
and thy garments like him that treadeth in the winefat?
Yaani mavazi yake ni kama yule mtu aliyekanyaga mizabibu.
I have trodden the winepress alone,
Anaendelea kusema hivi, nalikanyaga shinikizo peke yangu,
and of the people there was none with me.
na hakukuwa na mmoja wa kunisaidia.
Naendelea kusema, for I will tread them in mine anger,
For I will tread them in Endelea.
in mine anger, and trample them in my fury, and their blood shall be sprinkled upon my garments.
Oh. Kwa hivyo hii si mizabibu, kwa sababu ukisikia blood si ni watu, si ni watu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo Yesu anakuja kufanya nini? Ama damu ambayo Yesu akikuja, ambayo vazi lake limechujwa katika damu, hiyo damu ni ya nani? Hiyo damu ni ya wale watu ambao wanaitwa unfaithful Seventh Day Adventist. Hukumu ya Mungu, Yesu mwenyewe anakuja kutekeleza hilo jambo ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist. Hiyo ndio hukumu ya kwanza. Anakuja ndani ya kanisa, lakini kwa mfano wa kutokufanya nini? Kuonekana. Lakini anapokuja duniani, anakuja kwa kuonekana na damu yake imetiwa nini? Vazi yake limetiwa damu.
Damu.
Akikuja sasa kukutana na wale ambao wamepokea ujumbe, wamehubiriwa na wale 144,000 wakakataa. Sasa anakuja tena kuwatembelea, kufanya vile alifanya ndani ya kanisa. Hebu soma mstari wa 4.
Inasema, for the day of vengeance is in mine heart,
For the day of vengeance is in my heart.
mine heart, and the year of my redeemed is come.
Oh. Kuna vengeance na kuna redeem. Kwa hivyo wakati Yesu anakuja anafanya kisasi na kuna wenye anakomboa.
Anaokomboa.
Anakomboa nani na anafanya kisasi na kwa nani? Si anakuja kwa mlima kuchonga jiwe, na mlima tunajua ni Seventh Day Adventist. Kwa hivyo anakomboa 144,000 ambayo ni the stone, halafu mlima ambayo ni wale ambao hawana muhuri anafanya nini? Anawamaliza. In short, Seventh Day Adventist, sidhani kama kuna mtu ataingia katika mapigo saba ya mwisho. Mapigo saba ya mwisho ni hukumu ya ulimwengu, sio ya ndani ya kanisa ya Mungu. Hukumu ya ndani ya kanisa Mungu ni the slaughter of Ezekiel 9, sio mapigo saba ya mwisho. Na inafanyika kwa nini? Kwa sababu wakati watakuwa wamemaliza kutiwa muhuri, ni nini kinafanyika? Malaika waliopewa kushikilia pepo nne za nchi wanaachilia. Wakishaachilia, upepo unaanza kuvuma juu ya hii, na upepo ni machafuko.
Upepo ni vita, upepo ni njaa, upepo ni tauni. Kwa hivyo ndani ya haya machafuko hakuna mtu ambaye ni wa Seventh Day Adventist atabaki. Hakuna. Na ndani ya hiyo machafuko sasa ndio 144,000 wametengwa, endeni mkahubirie mataifa, na wanaenda kuhubiri mataifa. Wanaenda kuhubiria mataifa. Nikimaliza Isaya 66 mstari wa 19.
Inasema, nami nitaweka ishara kati yao.
Nami nitaweka ishara kati yao. Ngoja, ni nani ambao wamewekwa ishara? 144. Haya, wanafanya nini?
Nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa.
Oh, waliookoka wameokoka kwa sababu wakati Mungu anakuja kufanya hukumu ndani ya kanisa, wameokoka kwa sababu wametiwa muhuri, hawataangamia pamoja na wale wengine. Ndio maana inaitwa waliookoka. Na anafanya nini? Anawatuma kwa mataifa.
Tarshishi na Puli na Ludi, wavutao upinde, kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu wasioisikia habari yangu, wala kuuona utukufu wangu.
Naam. Naam. Ngoja. Niliwauliza kwa nini hukumu isiende kuanza kwa mataifa, mbona ianze katika kanisa la Mungu? Umesikia sababu?
Naam.
Hawakuwahi sikia. Sasa ndio wakati wao wa kusikia. Haya, endelea.
Nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa. Nao watawaleta ndugu zenu wote, kutoka mataifa yote.
Naam. Katika mataifa wanaenda kuleta ndugu zetu wote 144,000. Na ujue kuna kuanga na mavuno mara mbili, si ni kweli? Mavuno ndani ya kanisa la Mungu, tunaelewana? Tunapata hawa. Tunapata the first fruits. Baada ya first fruits, tunaenda mavuno ndani ya dunia. Tunapata kina nani? Tunapata watu ambao wanaitwa great multitude. Revelation chapter 7 verse 9. Usiende hapo kwanza, maliza hapo Isaya.
Inasema katika mstari ule ni wa 20. Nao watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote, kuwa sadaka kwa Bwana.
Naam. Kuwa sadaka kwa Bwana. Ndio maana wakati jiwe limegonga sanamu linaongezeka linakuwa mlima, kwa sababu hawa 144,000 wataenda kuhubiria mataifa na wataleta wengi sana katika kanisa la Mungu. Ndio maana Mungu anasema katika Isaya 2:1, na itakuwa wakati wa mwisho mlima wa nyumba ya Mungu utawekwa imara juu ya milima, na mataifa watauendea makundi makundi, na mlima utapanuka. So hawa wanaitwa first fruits, 144,000, malimbuko ya kwanza wanavunwa ndani ya kanisa la Mungu. Alafu kuna wale ambao wataenda kuvunwa katika dunia, wanaitwa the great multitude of Revelation chapter 7 verse 9. Soma pale. Maliza.
Inasema katika 7:9 kitabu ni Ufunuo.
Naam.
Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana hapana mtu awezaye kuuhesabu.
ambao Naam.
Watu wa kila taifa, na kabila, na jamaa, na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
watu wa kila taifa na kabila, na jamaa, na lugha, Haya, ngoja. Wakati first fruits, unajua wanaenda kuhubiri ujumbe ambaye Seventh Day Adventists walipewa wakakataa. Na Seventh Day Adventists walipewa ujumbe malaika watatu waende wahubiri katika kila taifa, lugha, jamaa na nini? Na mataifa. Lakini sasa 144,000 ndio wanachukua hiyo jukumu. Ndio wanaenda kuita the great multitude. Si umesikia wanatoka katika lugha, jamaa na mataifa.
Na mataifa.
Na mataifa. Hao wataokolewa wengi. Wengi sana. Wakati wao ukifika wataokolewa wengi. Maana Biblia inasema hakuna mtu awezaye kufanya nini? Kuhesabu, ni wengi. Kwa nini? Katika muhuri wa sita, katika muhuri wa tano, Revelation chapter 6 verse number 9.
Verse number 9. Hebu soma hapo kwa haraka.
Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Na alipoifungua muhuri ya tano, Naam.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema,
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu, mwenye kweli,
Ee Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutohukumu, wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi?
hata lini kutohukumu, Naam.
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu, nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Nguo ndefu, nyeupe, bado, Kama wao. Shida ya mavuno ya pili, wale ambao wataokolewa katika mavuno ya pili, hakuna mwenye ataona Yesu akirudi katika mawingu. Kwa sababu ya nini? Ya mateso. Imani yao itakuwa sealed na damu yao wenyewe. Kwa sababu wakati Yesu anakuja kuonekana mawinguni, ni 144,000 peke yao watakuwa hai, lakini hawa the great multitude, the great multitude hawataweza kumuona Yesu akirudi katika mawingu. Hao watasili imani yao kwa damu yao wenyewe. Na Mungu awabariki. Kwa sababu ya masaa, ningependa tukamilishe hapo. Wacha tuamini na tuombe. Asante Mungu mtakatifu, uishie milele zote, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe ambao umetuwezesha kuusikia. Umetuelimisha Bwana, na wacha tuenende kulingana na neno lako, kulingana na utakatifu wako. Bwana, tunajua sisi tumekosea, lakini tunaomba msamaha, tuweze kutusamehe dhambi zetu. Utuokoe ili tukungoje unaporudi katika marejeo yako ya pili. Utupatie nguvu wakati huu na kipindi hiki cha mwisho, ili kuweza kusimama na kutangaza injili yako pasipo na uoga, pasipo na hofu, ili tukaweza kuleta ndugu zetu waliopotelea katika ulimwengu. Tunakushukuru. Tazama, kuna vipindi ambavyo vinafuata. Wanenaji wote nawakabidhi mikononi mwako, ukaweza kuwatumia kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, ukaweza kuwaongoza katika maarifa yao, katika akili yao, ili watakayanena yasiyo ni ya kwao, bali yawe ya kutoka kwako, yaweze kutujenga na kutuimarisha katika imani. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.